الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن الإسلام اعتنى بفئة الشباب عناية خاصة، وذلك لأن الشباب هم عمدة الأمة ونرب حياتها، وهم في كل أمة وفي كل زمان أصحاب الهمم العالية. وإن الأمة القوية تقاس بصلاح شبابها واستقامتهم وبمهاراتهم ومواهبهم. والإنسان في مراحل العمر الزمني أقوى ما يكون نشاطا وقوة وحيوية في حال الفتوة والشباب. قال تعالى: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Wataalamu wa mambo ya ulumi lijtimaa, yani sociology, wanena katika theory zao, ukienda katika umma wowote, ukitaka kujua umma huu una mustakbal ama hauna mustakbal, yani kuna dalili za kuonesha kwamba mbeeni watatengekewa ama hawana dalili za kutengekewa, angalia mapote mawili katika ule umma. Angalia pote la vijana, yani wale waitwa shabab ama youth, na uangalie pote la wanawake. Hali za mapote haya mawili katika mujtamai wowote ndio huwa yakiakisi hali ya mujtamai ule, namna utakaokuwa siku za mbele. Ukiona pote la vijana ni pote la vijana watepetevu, hawana ukakamavu, hawana jitihadi, hawana bidii, basi usiwe na matumaini kwamba umma huu utakuwa na mustakbali mbele. Na ukiwaona vijana wamepambika kwa ukakamavu na shime na bidii na jitihadi, basi hata ukawaona kwa wakati ule umma ule ni dhaifu kiasi gani, kuwa na matumaini kwamba kuna siku ule udhaifu utakoma na hali itabadilika. Kwa sababu ya umuhimu wa vijana katika jamii, katika mujtamai wowote, Mtume sallallahu alaihi wasallam alirakizi sana juu la kuwatanabahisha vijana na pia kuwapiga makamama, kuwaweka katika madaraka makubwa makubwa, kwa kuwaamini kwamba hawa ndio wawezao. Na ukiangalia tarikhi ya Uislamu wakati Mtume alipotumilizwa, ye mwenyewe umri wake ulikuwa ni miaka 40. Wasalieo 90 katika 100 ama zaidi waliomfuata walikuwa ni chini ya umri wake. Abu Bakar alikuwa 37 radhiallahu anhu, Umar chini ya hapo, na Uthmani na Sayyidina Ali ndio kabisa, na wengi katika masahaba walikuwa ni vijana, yani wale ambao yeye hamkuliwa youth. Hawa ndio walioweza kuleta mabadiliko, na ndio kupitia juhudi zao na bidii zao Uislamu ukastawi na kunawiri. Kwa sababu hiyo Mtume sasa alikuwa akihimiza sana watu watanabahi kuhusu umri wa ujana, umri wa barobaro. Katika hadithi yake anatuambia, la tazalu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusal an arba, mtu hatoshuabu Kuondoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama mpaka kwanza aulizwe mambo mane. Kubwa la kwanza, an umrihi fima afna, atakalokuulizwa ni kuhusu umri wake kwa jumla, umri wake wote toka utotoni mpaka kusikilia uzee utu uzimani, ameutumia sampuli gani? La pili tu baada ya umri kwa jumla ikaya wa an shababihi fima abla, swali makhsus kuhusu tu kile kipindi cha ubarobaro, kipindi chake cha ubarobaro, pale kuanzia ubarobaro wake mpaka kukoma kwamba sasa amekuwa hawezi jambo tena, ni mtu mzima. Hiko ni kipindi kimewekewa swali lake maalum, mbali umri wote, kisa kikahusiwa kipindi kile cha miaka kiwa 30 ni 40, kwa sababu hiki kipindi ndicho kipindi muhimu, ndio kipindi cha uzalishaji wa kila jambo, uzalishaji wa mali, uzalishaji wa juhudi za dini, mambo yote ni katika kipindi. Kwa sababu kwa mtu mzima huwa huwezi tena jambo. Ubarobaro ama ujana ndio kitu ambacho aliyo mtoto hukitamani na aliyokipita hutamani kurudia hapo alipokuwepo, kwa umuhimu wake namna ule. Ule ambao hayasikilia hutamani naye awe barobaro, na ule alioutusa barobaro hutamani arudi, kama aliona mwenye kunena, laita shababu yarudu yauman fa ukhbiruhu bima faala almashibu, natamani kama ule ujana utarudi tena siku moja niupe nao habari hunu uzee umenitenda kazi gani. Ni kitu, ni umri ambao una umuhimu mkubwa kiasi wanadamu wote hutamani kusikilia mahali pale, ambao hayasikilia hutaka asikilie, na ambao ameutusa ule umri hutaka arudi tena au aishi tena katika umri wa barobaro. Kwa hiyo itakuwa si jambo la busara mtu ukiwa katika kipindi kama hiki cha ubarobaro autezee ubarobaro wake, asiutumie kwa mambo ambayo kwamba ni maslahi yake yeye na maslahi ya umma wake. Katika hadithi nyingine Mtume katika kuonesha umuhimu wa kuupatiliza ule ubarobaro atuambia, sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna makundi saba ya watu siku ya mahshar, siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atawekea kivuli maalum ambapo kutakuwa hakuna kivuli kingine ila ni hiko tu. Katika makundi saba hayo, la kwanza alimamu al-adil, ni kiongozi ambao ni mwadilifu, kiongozi ambao ni mwadilifu. Na hiyo tuonyesha umuhimu sana wa viongozi kuwa waadilifu. Hana maana kiwa kiongozi hana uadilifu, hana maana kuwa kiongozi. Sharti moja kubwa ya uongozi mwema ni kiongozi kuwa mwadilifu, afanye usawa, afanye haki, asiwe na hawa, asiwe na mapendeleo na kadhalika. Sasa ikiwa wewe wachangia kumweka kiongozi, basi yuwa tu. Ikiwa na wewe utachangia kumweka sio mwadilifu, utakuwa umechukua sehemu ya lawama katika ile atakayoyatenda baada ya kumkabidhi uongozi. Wa pili katika watu saba, wa shabun nashaa fi ibadatillah. Wa pili tu baada ya wengine watano kwa watu wanne, shabun nashaa fi ibadatillah, ni barobaro kijana ambao kwamba nashaa, amekulia katika ibada. Yaani kukulia kwake hakuyua kwenda kombo, pamoja na ubarobaro, pamoja na changamoto za ubarobaro, lakini yeye alisimama imara akakulia katika ibadatillahi, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wengi alhamdulillah kukuja bautani baada ya kutusa kipindi cha ubarobaro wakarudi katika sawa, alhamdulillah, ni neema kuliko kwamba mtu atakwenda mpaka afe katika upotevu. Lakini bora zaidi kuwashinda wote ni yule ambao shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro ambao kukulia kwake amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kumwabudu Mwenyezi Mungu hatukusudii tu kusali na kufunga, kumwabudu Mwenyezi Mungu kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu yote kwa jumla, kama alivyotuambia udkhulu fi silmi kafa, na kuepuka yote kwa jumla Mwenyezi Mungu ametukanya, ametuziwilia nao. Kwa hiyo mabarobaro wana umuhimu sana, na kipindi cha ubarobaro hakina mfano wake, hakina mfano wa kipindi. Ukikipoteza utasaliwa na kuyuta baada. Kama naliua wakati wangu, kama naliua na ngalifanya kadha, kama naliua sangalipoteza mapesa yangu kwa uraibu, na ngalinunua ngaki ploti kimoja ziwili zikanifaa, lakini ya wapi tena, ikishakumwaika hayazoleki.
Kwa sababu kama hiyo, kwa sababu ya umuhimu wa barobaro na mabarobaro katika jamii, utakuta watu wowote ambao lengo lao ni kuharibu mujtamai wa watu hulenga mabarobaro. Barobaro aliyopo ayue kwa wakati huu yeye ni mlengwa, amelengwa. Manake wayua wao watu wazima hawana lao tena, ni migogo. Kesho mtondo itaokoka, mambo yatamalizika. Lakini hii mitembo inukiao tukiipatiliza mapema, tukaiwahi, tukaikotoa, tukaweza kuiwekeza njia zisizokuwa za sawa, basi tutakuwa ile letu limefaulu, letu limekuwa. Kwa hiyo barobaro aliyopo lazima ayue kwamba yeye ni mlengwa, amelengwa na amekusudiwa kwa njia mbalimbali kumtoa katika maadili mema. Kwa hiyo asiridhike, asiwe laini, asiwe mororo kunyosha shingo na kughilibika, asimame imara, aingie katika ile kundi ambalo Mtume anatuambia washabun nashaa fi ibadatillah, barobaro ambao kukulia kwake, makuzi yake, amekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, hakukulia katika uhasharati kamwona kwamba ni barobaro. Watu wengi mabarobaro hupitia na Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipopambana na mitihani kikweli kweli, alikuwa ni barobaro, tena si barobaro tu, barobaro mzuri. Waliomuona wakaona kwamba labda huyu ni malaika, si binadamu. Walisawawa walipomuona, ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Liloshopoka ni kwamba huyu si mwanadamu, huyu ni malaika, tena malaika ule bora kabisa, kana kwamba wamewaona hao malaika. Kwa hiyo alikuwa una uzuri wa kupindukia, tena uko mahala ugenini, hakuna mwi wao. Kuna baadhi ya watu ugenini wao pata pinki, na ugenini huona kwamba hakuna ni wao, kwa hivyo fanya lolote alitakalo, wasolewa, ulewa, wasofanya uhasharati mwingine hufanya, yani kila sampuli ya mambo huyafanya. Kwa sababu nini? Wako ugenini. Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote utakapokuwepo. Si kwamba uko Amu wewe ni shekhe, ukishakufukia hapo Nairobi umekuwa ni ibilisi. Si namna hii, haitakikani namna. Kwa hiyo mabarobaro utakawatanabahi kwamba wao ni walengwa na wamekusudiwa huu umma uharibike na uoze kupitia wao. Kwa hiyo wakitoa nafasi, lawama kubwa itawarudia wao. Yoyote atakapotuharibikia mbeleni huko, lawama kubwa itawarudia nyinyi vijana, kwa sababu nyinyi ndo tumaini, ndio yani wenye kuleta mabadiliko mema katika mujtama. Firauni alipoona, alipoambiwa, alipotabiriwa kwamba kutoka kwa Bani Israeli azaliwa kijana cha kiume itakuwa ndio sababu ya milki yao kupotea, aliingia kuwatinda, yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, ili awamalize wale Bani Israila. Akawatinda kila kijana cha kiume kizaliwa humtinda, wanawake kiwabakisha. Wakitindwa wanaume, ina maana hakutozaliwa tena Bani Israila baadaye. Watakao kuzaliwa watakuwa ni wachautara wa kabila nyingine, ama hawatozaliwa kabisa. Kwa hiyo ulimwengu wa leo una mbinu zake za kisasa za kuwatinda vijana. Ule alikiwatinda kwa matindo ya wakati ule ulikuwa sasa, yao vijana hutindwa kupitia mambo ya ulevi, mambo ya kamari, mambo mengineyo ya maasi ya ulanisi mbalimbali, hutindwa namna hiyo. Yani watakuwa wako tu ni mabarobaro, ukiangalia hawatambulikani wako ukeni wala wako uumeni. Ukiangalia nyie mtu sampuli ya pisi umetoa wapi, ukimwangalia sura avaao, yani yale mavazi ambayo ya kutupwa, yani ndio utamwona mtu ziraka tundu tundu, yani imekuwa ndio mavazi yenyewe. Yote haya si mambo kwamba huwa tu, ni mambo, ni pango na watu wameketi wakahatiti wakapanga namna ya kuwaweza hawa, ni kuwaweza kwa namna hii, kuwateke vijana zao mabarobaro wao. Hata kama kumteka si kumtukua, kuna kutekwa akili na kutekwa fikra na kutekwa mwili. Kheri utekwe mwili, lakini akili yako hiyo bado iko huru, utakuwa waweza kuikomboa kuliko utekwe akili. Kisa kutekwa akili, wewe hamna lako tena, umekwisa. Utakuwa husarifiwa kwa remote, ukipekwa huku uendao, ukirudishwa huku warudi. Kwa hiyo tanabahi yule jambo hilo. Katika jumla ya mambo ambayo yamezuzuka sasa, na hili ni jambo labda kwetu watu hawatanabahi kwamba liko na yamkini liko, kuna aina ya drugs za amkuliwa, digital drugs. Digital drugs.
Hizi Amerika wameanza kuzitumia miaka 10 iliyopita. Hii huhitaji kunuka wala huhitaji kuakia wala kuvuta wala kutia sindano. Ni hizi hizi muonao hutia mashikioni zile. Hutumiwa aina ya muziki ambao kijana hutia shikio hili na shikio hili wakati mmoja. Kila shikio lina daraja yake, moja iko juu, moja iko chini. Kusikiza muziki ule kwa muda kadhaa humlewesha kama alewao mwenye kutumia heroin au cocaine. Hulewa kabisa, huathiri ubongo. Na asili yake hii ilikuwa ni mbinu ya kimatibabu. Asili yake ilikuwa ni kuwatibu watu kwenye maradhi fulani ya kiakili, wakitibiwa kwa namna hiyo, yaani husikia kurelax mwanzo mwanzo, lakini kila akitumia ule muziki huzidi kufanya hamumu ya kutumia zaidi, kisha usikilia mahala akawa yeye na mtumiaji wa cocaine ama heroin hawana tofauti, kwa sababu heroin athari yake ni kwenye bongo. Na ona muziki kwa namna hiyo ambao umehatitiwa, umepangwa namna huathiri zile sehemu za bongo zile zile ambazo ulevi au zileo za kawaida huathiri. Kwa hivyo nataka tutanabahi kwamba kuna hiyo, na wale ambao wana uzoefu wa kuingia katika internet, kwamba tafadhalini nendani mkagoogle neno hili digital drugs, muangalie ni kitu gani, ufanya iye, athari yake ni gani. Utamwona kijana utizie, wewe utaona labda husikiza kwa nini usikize Qur'ani wewe, kalama yeye uko ulimwengu mwingine. Baada ya muda utamkuta amekuwa kama wale tu wakitio wakivuya na nyuche na hawana tofauti. Yani aina mpya zote haya ni malengo yamewekwa kuangamiza umma, kuangamiza umma. Lazima tutanabahi na tufahamu kuna mambo hupitishwa ulimwenguni na sura yake ya dhahir, utaona mambo mazuri na watu wengi washangilia. Kuna kitu human right, yani haki za binadamu. Hakuna mtu mmoja ataambiwa haki za binadamu ni kitu kizuri taiza, na hakuna uzuri hono, lakini ndani yake kupitia hili neno la human right ndiyo hupitishwa yale mambo ya LGBT. L stand for lesbian, G for gays, na hizi nyingine mbili zina makundi mengine ya ulamishi. Yani mambo kama haya ya haki za wanawake kusagana, wanaume kufanya liwati, zote hizi hupitishwa chini ya hii human rights. Ninyi mtapiga kura, nchi yote itapiga kura kusapoti, kukubali, tumekubali ipite human rights. Hawatanabahi kwamba katika vifungu muhimu za human rights ni kwamba mtu atakapokuwa shoga ni haki yake awe shoga, atakapokuwa msago ni haki yake awe msago, na nyinyi hamuna haki ya kumkemea wala kumwambia lolote. Kwa mambo kama hayo hupitishwa kinamna hiyo. Lazima watu watanabahi kwamba yako mambo namna hiyo hupitishwa, na kisa kupitishwa huwa ndio imepitishwa. Sisi madhaifu, wao ndio mababe wa ulimwengu. Sasa kupitishwa huwa ndio imekuwa basi. Sasa mutake msitake, itakuwa ndio kanuni, ndio sharia. Kama tuonao wanyakuli wao wanyakuliwa kinyume cha kanuni, kinyume cha katiba, lakini kwa sababu imepitishwa kwamba mtu akiwa na shaka nayo yoyote, kuna ishara za mambo kama haya, ni haki yake, yani ni haki wamnyakue kwa sababu yoyote. Kwa hiyo tufahamu, tutanabahi mambo kama haya, na vijana ndio walengo wakubwa wanaokusudiwa na ni masuhulia yao. Kila mmoja yeye mwenyewe asingoje kuambiwa kwamba tahadhari, atahadhari yeye na amtahadharishe mwendani wake. Huu si ulimwengu wa kulala, tutakuwa kuiuta baadaye, wakati mayuto hayatutusaidia chochote. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim al barrul karim.